Yes, bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview na miongoni mwa watu ambao wana vingi binafsi ungetamani uvifahamu ama usikie kutoka kwao juu ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Kuna watu wengi walikuwa wanatamani sana Nyundo TV tuweze kuwatafuta maharusi ambao wametrend kunako mitandao ya kijamii. Nazungumzia mtandao wa Instagram, mtandao wa Facebook sambamba na mtandao wa TikTok. Mmoja kati ya watu ambao kwa siku kadhaa nyuma, siku 3, 4, 5 hivi wamezua taharuki kuhusiana na harusi yao vile ambavyo ilivyopokelewa. Nimeona baadhi ya komenti watu wanasema, bwana Nyundo TV, kwa nini msiwatafute hao watu muweze kuwahoji, tuone kinagaubaga, tuone undani wake kuna nini kati yao. Mwanaume alikuwa kama amechangamka fulani hivi kwenye ile ndoa, ila mwanamke alikuwa kama vile amepoa. Title inasema ni ndoa kati ya Isa na Amina kama sikosei. Nao tumewatafuta, tunazungumza nao, watu waambie vile ambavyo harusi yao ilivyokuwa, na kubwa zaidi ni mara yao ya kwanza kukutana, kwa maana kwamba hawalikuwa hawajuani au walikuwa wanajuana. Ndicho kitu ambacho hata binafsi ningetamani nifahamu. Jamani, kwema? Bi harusi kwema kwanza?
Kwema.
Babu harusi kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Bi harusi mbona kama hajachangamka changamka hivi, kumbe ndivyo alivyo hivi.
Hivi ndivyo alivyo siku zote.
Nimewatambulisha kama ni Isa na Amina, nimepatia ama kuna namna fulani kama nimewashusha hivi?
Ah, umepatia, upo sahihi. Japokuwa si mimi ndo kidogo tuna AKA.
AKA.
Kwa AKA kwenye mitandao na hapa DJ Auto au ukiita Auto ndio inakuwa rahisi zaidi watu kunifahamu.
DJ Auto.
Au Auto.
Au Auto.
Kwenye mitandao ya kijamii wananifahamu kama official Auto. Na huyu bibi huyu kama wanamfahamu kwa jina la Amina Waharibie.
Amina Waharibie. Amina Waharibie.
Ya.
Amina Waharibie, kwema?
Kwema.
Jina mlipokea?
Yes, nilipokea.
Kwa nini Amina Waharibie?
Ni jina la mume wangu ambaye ni Auto. Analitumiaga sana kwenye kazi zake. Ndio ambalo naitumiaga na mimi.
Natamani kidogo tuwe sauti watu wakusikie. Ni jina?
Ni jina ambalo la mume wangu ambalo anaitumiaga mara nyingi. Ambalo likiitwa Auto Waharibie. Mimi ndo nimechukua hiyo nafasi ya Waharibie. Ndio hiyo nalitumia.
Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii kule mzee wangu anatambulika kama DJ Auto Waharibie, afu mkeo ni Amina Waharibie.
Facebook ndo DJ Auto Waharibie, huyu Amina Waharibie, ila mitandao mingine TikTok, Instagram nafahamika kama official DJ Auto.
Sawa, moja kati ya kitu ama kitu cha msingi ambacho kimenifanya binafsi niwatafute ni kuhusiana na harusi yenu. Nina mengi ningetamani nifahamu kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kwanza, mahusiano yenu yana muda gani? Kabla vile ambavyo watu kuwaona pale kwenye siku ya harusi. Yalianzia wapi ama ni miaka mingapi sasa, vitu kama hivyo. Kuna watu wanaamini ya kwamba kama vile watu wapya hivi.
Hamna, sisi sio watu wapya, sisi wa kitambo kidogo, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna mtoto na miaka 3, kwa hiyo sio wapya.
Mtoto na miaka 3?
Miaka 3 anaitwa Mudhamiru.
Kwa maana mnajuana vizuri.
Sisi tunajuana vizuri, alafu mimi ndo beti imetoka, mimi ndo kichwa cha familia, alafu ndo ile kama kiba katoka, si unajua muhimu kazi yenyewe ngumu, kazi yenyewe za DJ hizi si lazima ujitoe fahamu. Kwa hiyo sio kazini tu, hata nyumbani ndo ile kazini chizi, nyumbani baba, lakini nyumbani na kama baba chizi. Unajua mradi furaha ipatikane.
Nilikuwa nasoma comment, kuna mtu mmoja akasema mimi ninachokiamini babu harusi hajanywa chochote. Ukweli upoje? Kuna namna fulani ambayo tuliboost kabla ama ndo kama wao wanavyosema?
Kunywa kilikuwepo kwa sababu pale kulikuwa kuna wazazi wapo mbele pale. Sasa ukienda na akili timamu pale unaweza ukaganda kama bibi harusi, unaweza ukaa kama mshumaa. Kwa hiyo kidogo tulishtua, hata bibi harusi mwenyewe pale kidogo umeona kajitahidi, kwa sababu pale nilimwambia bwana changamka, akaniambia mimi nishtue, kwa akashtua kama bia 4 sijui, lakini bado ngoma ikawa bado haijanyanyuka. Sasa sijui alivyoona familia yuko mbele pale, kwa hiyo alcohol zikawa zinashuka tu.
Bi harusi vile umestua bia 4 lakini ndo bado umeganda vile.
Ndio, nakuaga na aibu sana.
Unakuaga na aibu.
Yes, na kikubwa yani nikiona wazazi kama vile waga na nakuaga na heshima. Ndio maana sikuchangamka. Ila kwa upande wengine naoga nachangamka sana. Sipo vile, lakini kivile tu tunaheshimu wazazi. Tuonekane tuna heshima kidogo.
Kabla pale kwani maandalizi ilikuwaje? Natamani nifahamu vile ambavyo mmezungumza na mumeo kabla mjaingia ukumbini. Lengo la kujiweka sawa, lengo la kuzoeana, lengo la kuona watu kama kawaida yani.
Kweli tulijiweka sawa tu na tuliongea baadhi ya mambo, tukashauriana kuwa tuchangamke kwenye shughuli na ndoa ya kwetu. Kubwa ndo iko.
Lakini ulipoingia ukumbini, yale yote ambayo mmekubaliana na mumeo tupa kule, ukawa umeganda kama mshumaa.
Nilizani kitu rahisi, lakini kilikuwa sio rahisi kwangu kwa sababu niliona watu wengi sana na ilikuwa sio vitu vyangu, yani kuwa na watu wengi vile. Sikuzoea. Hata hivyo nilikuwa sijawahi kuhudhuria shughuli kubwa kama ile. Na ndio maana nimejikuta nimeganda. Japo tuliongea na mume wangu kuwa nichangamke nitakapoingia kule ndani. Ila nilichoenda kukikuta tofauti, na ndio maana nilikuwa nimeganda vile.
Kwani hamkufanya mazoezi hata kidogo ya kucheza cheza? Maana mumeo ndio kumwona anagonga vitu fulani vya kino, umeganda kama mshumaa.
Kiukweli mazoezi nimefanya sana na kucheza nacheza sana. Hata nikienda sehemu nyingine ambayo kitu hakinihusu huwaga nacheza sana, lakini pale tu nimejikuta sina nguvu. Nimeishiwa kila kitu. Kwanza sikuamini kwamba ingekuwa vile na ingefikia kama vile. Na ndio maana nilikuwa vile.
Mzee wangu, maandalizi gani uliyafanya muda mchache kabla haujaingia ukumbini kwenye moja na mbili ya kuhakikisha kwamba hakuna kitakachokwenda kuharibika, kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, kila unayemwona pale wewe unamwona kama vile ushamzoea, kumbe wengine ni wageni kwako?
Mi cha kwanza kabla ya kwenda tulishawekaga bato na bibi harusi toka hapa, kwa sababu sherehe tulienda kuifanyia nyumbani. Kwa mimi nyumbani kisawasawa Mang'ula, Morogoro. Kwa hiyo sasa nikaa namwambia bwana ajikoki. Mimi nikienda kule mi lazima nikupige KO. Akaniambia hamna, nikaambia alala tu, sivae viatu virefu usije ukadondoka ukatetemeka ukaishiwa nguvu.
Umwangushe. Kweli.
Akaniambia poa. Kwa hiyo mimi nilivyotoka nilitoka na energy kubwa, kwa sababu nilijua naenda kule na kama tulivyokubaliana huko, nikasema hapa nikiumba atakuja atanidondosha, kwa sababu yeye alitangulia kwa alimfanyia sherehe kile send off. Kwa kuna watu wakanitumia clip, nikasema kama ukaliamsha hivi basi mimi lazima nikifika nifanye mara mbili yake, ili mradi sasa watu watoke upande wake waanze kusema jamaa kaua.
Nije nilipe. Kaua.
Ndio hicho nilichofanya, kwa sababu watu tunatoka huko, hata bi mkubwa yule aliyompa 20,000 yule, nikamwambia bwana, mimi kule naenda kuua, naenda kumweka pembeni kabisa binti yako, afu utoamini. Akasema hamna, mwali wangu sijui nimempamba sijui na nini. Nikamwambia sawa, tutaona. Kwa hata ile tulivyofika kule, kwa hiyo bi mkubwa tu akaona aibu tu ndo akamtunza mwali wake, lakini nilivyoziona zile, kwa hiyo haikuwa 10,000, ilikuwa 20,000 ile. Kwa hiyo wakati nilivyoona akachomwa 20,000 nikajua pale 10,000 moja yangu moja yake.
Mmoja yake mkeo.
Sasa lakini nikafika zote pale ndo vile. Ila nilifanikiwa kuiba.
Uliiba. Mimi kabla sijafika huko nataka mkeo aniambie, wakati mama anakupa shilingi 10,000 alafu mmeo alikuwa anakuambia maneno gani pale? Sisi hatujaona, si kama hivi tunaona kama hivi anakuambia nipe ile nikuwekee, akawa anaonyesha mfuko hivi. Wewe ulisikia alikuwa anakuambia nini pale?
Kikubwa mama alinipongeza kwa hatua niliyofikia. Nadhani mabinti wengi hawajapata bahati kama hii ambayo nimeipata mimi. Na alinipongeza kwa ujasiri niliokuwa nao na kusapoti kwenye mambo kama yale. Na kingine alichoniambia kuwa ni mambo tu ya utani ya familia. Aliniambia nisimpe mume wangu.
Ile hela.
Aliniambia nisimpe nikae nayo mwenyewe. Ila tu yani katika ni mambo ya utani tu. Sikuwa na lingine na alisema hilo tu. Hakuna lingine.
Ile hela imezua komenti nyingi, umeona lakini.
Nimeona ni kweli na watu wengi walisema mengi. Kikubwa niseme tu,
Kwanza komenti gani unaikumbuka? Labda kikubwa useme tu. Komenti gani unaikumbuka watu ambao wamesema kuhusiana na ile hela?
aliniambia kuwa bibi harusi napenda sana hela, kwa sitoweza kukaa kwenye ndoa kwa sababu napenda hela na nimemnyima mume wangu hela. Kwa kipimo hiko tu najulikana kuwa sina ndoa na sitoweza kukaa kwenye ndoa. Yes.
Wengine na kikoba sijui maana hiyo shilingi 10,000 sasa kwamba mume wangu uliona ile?
Vyote sikusoma sana kwa sababu hizi siku mbili nilikuwa na kazi kazi pale nyumbani kwangu, kwa hiyo sikusoma sana. Kwa hiyo hivyo vingine sikuona, lakini kikubwa ambacho nilichokiona niko ambacho nilichopigiwa simu mpaka nyumbani kwetu nikaambiwa yale mambo yako uliyofanya ukumbini watu wanasema hivi na hivi na hivi. Yeah. Kwa hiyo nilichowajibu tu kuwa mimi sio kwamba nilimkatalia, ni mambo tu ya utani, kunogesha shughuli. Sio kwamba niko hivyo, hata mume wangu ananijua. Ni kweli sipo hivyo kabisa.
Kuna comment yote ambayo ilikuumiza, walisema da, mbona kama najuta kuolewa hivyo, wanasema maneno kama haya, wananiandama mimi walimwengu. Comment gani ambayo ilikugusa zaidi?
Niliumia ile comment ambayo ameniambia kuwa ni mlo wa hela, yani sitoweza kukaa kwenye ndoa. Iko niliumia sana. Japokuwa sio lengo langu la kwenye kichwa, ni wao wameongea, lakini mimi niliumia. Na nataka tu watambue kuwa mimi sipo hivyo kama wanavyonifikiria.
Mzee wangu unasemaje? Umesoma comment nyingi, comment gani ambayo ilikukatisha tamaa mithili ya mtu ambaye da kama ndoa imekutafutia neno hivi, unaumia mara baada ya kuikumbuka hiyo comment?
Yeah. Comment zipo nyingi, lakini mimi sio mtu yule wa kuumia umia, yani sio mtu akisema kitu hivi afu mimi nikiweke hivi, hapana. Ila comment nyingi huwa nazisomaga tena uzuri wake tunazisomaga tukiwaga wote. Wengine wanasema mshangazi huyo.
Niliona hiyo, mbona kama mwanamke mkubwa kuliko mwanaume.
We, mwanamke mkubwa kuliko mwanaume sio nini. Mbona jamaa huyu vipi, sio mwingine akasema bwana harusi mbona kama kichwa nani kipa katoka hivi. Kwa hiyo nisoma soma nyingi hiyo akina Joel Lwaga asema ila kichwa cha familia sio Masanja amependa vimikono vyake tu vile Masanja
Ulikuwa unacheza vile.
Lakini kiukweli kwa mimi hapa, kwa sababu sisi tunahudhuria hudhuria sana huko, tunapita pita kwenye mitandao, sio kitu kigeni kwangu. Sana sana mi komenti nyingi nilikuwa nacheka tu, kwa sababu hata hizo wanazosema hata dumu sijui, kuna mmoja akakomenti akasema hii ndoa tunaifuatilia haina wiki mbili sijui nini.
Ndoa anaifuatilia.
Ndoa anaifuatilia. Kiukweli sisi wenyewe tunajuana kwa sababu sisi sio leo. Kabla ya kuoana tuna mpaka huu sasa hivi tunaelekea mwaka wa 6. Kwa mpaka juzi hivi tuna kwa hiyo sisi wenyewe tu tunajuana. Kwa yule anayesema hii ndoa haifiki na wiki mbili, wengi wanajua kama mpya. Sisi sio wapya jamani. Sisi ni wa muda mrefu kidogo, tuna miaka kama 5 ukiachana na hii ndoa ya juzi. Kwa hiyo tumekaa muda mrefu, kila mtu anamfahamu mwenzie tabia yake, kila mtu hivyo. Na mimi ndo kama unavyoniona, sio nyumbani tu, pia hata ofisini hapa muda mwingine hata bosi wangu nikiingiaga asemaga chizi hilo limeingia. Anafurahi. Kwa hiyo kuna muda maisha yenyewe mafupi hayo, kwa hiyo tunajitahidi sana kuwekeza furaha kulikoni kuwekeza vile vitu vinavyoumiza. Kwa sababu ukiviwekeza sana ndo kama huyu bwana mwepesi wa kulia huyo. Akiona kitu kidogo tu umeona uma nini, baadaye akuta mimi
Zile comment hajamwaga mchozi kweli, maana comment zingine zinagusa.
Asema uzuri wake alikuwa na mimi. Kwa hiyo hakunani. Kwa hiyo mimi pale pale nilikuwa namtania ile kama yule aliyosema bwana harusi mbona kama jenzi afu bi harusi mshangazi, nikanamuita pale pale mshangazi vipi? Kwa hiyo ile kidogo nilikuwa namuandaa ili asije akasikia akachukua vibaya, ajue tu ni mambo ya kawaida kwenye mitandao yanatokea. Kuna wengine.
Lakini tunawaambiaje wanaosema kwamba bi harusi ni mshangazi kuliko mwanaume, ukweli upoje?
Au kweli mimi bi harusi nimempita kama sio miaka 4 5.
Sio kweli maana.
Mi mkubwa. Mi mkubwa, bi harusi mdogo. Yaani bi harusi hapa huyu kama ndo angemkuta kipindi hicho kabla mimi sijamtokea, hamna hata mtu angemtongoza.
Rudia tena hiyo.
Yaani kama wangemkuta kipindi ambacho mimi sijakutana naye, hakuna mtu ambaye angemtongoza kwa sababu alikuwa mwembamba sana. Sema mimi si nikamuotea, nikaambia, nilivyoingia nikaambia hata sema wewe hapo wewe mwanamke mzuri sana, wewe mnene, ila tu sema wewe maisha magumu. Wewe nipe nafasi. Mimi alinizungusha zungusha kama mwezi hivi.
Baadaye mambo yakakaa sawa.
Baadaye mambo yalivyokaa sawa ndo kama hivi chuma mnakiona. Kwa hiyo huyu hapa unavyomuona huyu, yani hapo hiyo hela yangu hiyo mpaka anenepa. Sio kusema unene Unene hajautoa kwa unahudumia mimi.
Unahudumia.
Kwa hiyo yani huyu ndo kama angemkuta enzi zake zile. Ana picha zake nikikuoneshea unaweza ukamkataa ukasema mbona kama sio huyu hapa AI. Tusifikie huko lakini
Kuna comment niliona ile kwamba mbona makeup haijakaa sawa? Wewe hujaiona hiyo? Makeup haijakaa sawa, alafu gauni sio mkono umefanyaje? Kulikuwa kuna shida yoyote ya nguo kama ilikuwa inakubana labda?
Niliziona hizo komenti, ila kusema za ukweli kwenye upande wa makeup
Wewe sema tulizingua.
Mbona alijipiga mwenyewe?
Walimchola, moja ilipita ikaja karibu na jicho, afu ingine ikaishia juu juu, gauni lake ili mkono mmoja ulimbana, kwa hiyo ilikaa kama kijola.
Gauni ulikodi la kwa ulinunua, ulikodi ama ulishonesha?
Nilishonesha, ila kwenye mkono mmoja nilikuwa nimeipandisha sana juu na ndio maana ilikuwa vile.
Ulishonesha. Lakini ulikuwa comfortable, hamna kinachokubana.
Hapana, ilikuwa
Unakusemaje?
Fundi atulipe hela yetu.
Arudishe hela.
Arudishe hela, gauni lile sio la bei, bei juu. Kwanza gauni lina bei kuliko mahali, yani fundi yule inabidi tumtafute.
Gauni la bei kuliko mali. Belusi semea hii.
ni muongo. Ni muongo, ni vituko vyake tu ambavyo amevizoea. Na mimi nishamzoea, kwa hiyo
Lakini kwenye mwili hamna nguo ambayo unakubana. Gauni lilikuwa likubani.
ilikuwa linibana, ilikuwa tu vizuri, sema tu sikuliweka vizuri, nilikuwa tu na haraka na ile hofu ndio ilinifanya niwe nimeweka vile gauni. Kwa hiyo halikunibana kabisa.
Kila kitu kilikuwa sawa.
Yes.
Sawa. Naomba tumzungumzie mtengeneza keki. Kitu ambacho kimetrend sana kwenye harusi. Unamwambiaje mtengeneza keki kwanza?
Tengeneza keki ujue kafanya vitu kama tumemkopa hivi, umeona eh? Yaani kama tulimlazimisha, unajua ile kama alafu anaitwa Edi yule maarufu sana yule jamaa anapika keki maarufu sana. Sasa sijui ndo kusema imekaa kwenye gari masaa mengi, dereva kuitikisa tikisa mpaka kufika Kilombero kule ndo keki sijui matu au atasema barabara mbovu Mikumi pale imetikisa tikisa. Kwa sababu ile keki ile kama yule jamaa alivyo comment akasema hii keki inaitwa keki mnyumbuliko. Kweli ile ilinyumbulika.
Kila kufanya hivi kitu inakatika.
Sasa ilifikia wakati pale yani ingedondoka tena na ile nilikuwa naishika na mkono afu namlisha, nilikuwa na
Mimi nimependa pale wakati mkeo anakulisha keki. Kaeka mdomoni, kang'ata yeka mdomoni, kakulisha kipande kikagoma kikakatika kile. Wewe tufanya ukakidaka kimoja hii. Afu kakitupia pembeni, unakumbuka ile?
ile naikumbuka. Ni kile pale pale sasa nilikuwa na mawazo mawili, yani kama ile Israeli na Mwenyezi Mungu, kipindi mtu anakatalo Mungu anasema hii yangu Israeli, hapana, hapana hii yangu. Sasa ile keki nilivyoidaka pale kulikuwa kuna mawili, nikasema hii niirudishe ni, lakini sasa nikakumbuka kulikuwa na Bugatti pale, Bugatti akili hana, DJ Bugatti.
Lazima nachukua matukio.
Akili hana, lazima atachukua matukio ya ovyo ovyo. Kwa hiyo nikaiweka pembeni.
Mwisho wa siku amechukua.
Sasa mwisho wa siku ndo kachukua yani vile vile ilivyo. Amechukua hata hivyo alinicheki, oya vipi fresh nipandishe? Nikaambia pandisha. Sasa kumbe mwamba alikuwa na matukio mengine, malengo yake.
Ana malengo yake.
Nikaona kweli mwamba kaniandama juzi kaja hapa akamwambia ni nimemwandama wiki nzima. Kwa hiyo Bugatti mimi na deni naye ndamtafuta tu, kwa sababu uzuri kwamba tunazungukaga sana kwenye hizi harakati zetu, tunakutana sana.
Mnakutana.
Akae tu makini, akizubaa tu basi mimi nimemchukua.
Swali la msingi ambalo nimeambiwa nisahau kukuuliza. Hivi MC Pimbi mmemlipa?
Yaani pale unavyoona bro, yani kila kitu pale tulilipa kwa sababu mziki tuliutoa Dar es Salaam, MC katoka Dar es Salaam, MC Pimbi katoka Dar es Salaam.
MC Pimbi, sema MC Pimbi sio MC.
Kwa hiyo kuna vitu vingi tumefanya vile Dar es Salaam, kwa sababu mimi watu wa kule nyumbani wengi si walikuwa wanataka mpaka niwafuate, alafu mimi muda wa kuwafuata watu ulikuwa hamna. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine majirani wenyewe wakasema kama hajaja kutufuata basi sisi hatuendi. Lakini Mungu kajalia kama hivi tumeenda mjini sasa hivi wengi wananipigia simu, oh, haujatualika sio? Nikamwambia jamani, mimi mpaka ahadi za michango nilikuwa naweka kwenye status, jamani mchango hivi na hivi itakuwa hivi na hivi, Facebook tumeposti. Lakini ikawa vile kwa MC Pimbi tulimlipa. Kwa hiyo na MC Pimbi akishapiga vitu vyake akishapiga ndo kama vile.
Kumbe anapiga kabla.
Yaani zile unavyoziona sasa zile ndo akili zake wakati tayari kaishapiga chupa za kijani.
Lakini kifupi, baada ya kupiga vitu vyake sherehe imenoga ama imeharibika unavyoona yeye?
Sherehe ilinoga zaidi kwa sababu hata yeye mwenyewe of course ile ndio ilikuwa kazi yake ya kwanza, na mimi nilimpendekeza kwa sababu mimi ni tunafanya kazi wote. Kwa na pale walikuwepo ma MC wengi wote mastaa unawajua walikuwepo kwenye ile sherehe, ndio maana hata bibi harusi alipofika kaona ule umati ule, kaona wengi ma MC wengine anaonaga tu mitandaoni humu, ndo akaingia off, kwa sababu ile kulikuwa kuna ma MC karibia wote mastaa unawajua walikuwepo. Na walipofika nikaambia tu Pimbi, kwa sababu hii sherehe mimi na wewe tunafanya sana kazi, mimi nataka wewe ukasimame, kwa sababu kabla ya Pimbi nilimpointi brother fulani anaitwa MC Deo. Kwa hiyo nikampoint, lakini Deo alikuwa kidogo na harakati zake.
Fresh akataja kiasi chake tukampa. Fresh. Kwa hiyo ile shughuli ile, yani alivolewa vile ni mara 10, kwa sababu Pimbi si MC Pimbi si tunamfaidi sana akilewa. Kwa hiyo akilewa Akilewa yeye, yani licha tu ile zile nusu, kuna zingine zinatumwa kwenye magrupu alikuwa pembeni hivi kulimwaga uno, yeye aonegi kazi.
Anapanda juu ya meza. Kawaida kwake.
Hivyo kawaida. Kwa hiyo tunamfaidi sana akilewa brother Pimbi. Kwa hiyo ni mtu fulani mcheshi sana, mtu wa masiara mengi, tunacheka sana ni bro. Kwa hiyo yani nilivyompa kazi nilijua tu kutakuwa na vitu vingi, yani comedy zitakuwa nyingi. Kwa hiyo ndo kama vile kimetokea. Kwa hiyo yani wakati ule yani unavyoona kwenye clip vile ni vile, lakini live yani watu ndo walienjoy zaidi kuliko vile.
Sasa tumalizie. Bi harusi, zungumza neno. Waambie kwanza watu ambao wanaamini kwamba ndoa yako haifiki mbali, ndoa yako tutaifuatilia, au watu wanaamini kwamba bi harusi huyu alikuwa kama mshumaa. Tuambie sasa kwamba sio kawaida yangu na hivi na hivi.
Kiukweli ilikuwa sio kawaida yangu ya kuwa kama mshumaa. Nachangamka sana na nacheza sana. Sema tu ni vile watu walivyokuwa wengi na sikuwategemea kuwa vile. Na ndio maana nikawa vile nimesimama kama mshumaa. Nikawa sina hata ile hamu ya kucheza, nilikuwa naogopa. Na kuhusu ndoa yangu kuto kufika mbali, mimi
Wanasema wataifuatilia. Wanaifuatiliaje?
Au tuwachunguze wanatufuatilia wanakuja kwa njia gani?
Malizia bi harusi.
Kunifuatilia, wacha wanifuatilie, lakini mimi mambo yangu kimsingi yanaenda. Nashukuru Mungu. Na kwamba kutokuwa na hii ndoa, nasema tu hapana, kwa sababu mimi mume wangu nimemzoea na ndo vituko vyetu ambavyo tunavyo mara nyingi. Kwa hiyo hata sishangai kumuona vile akinidai hela au akitaka hela, ni vituko vyetu wenyewe. Na kuhusu kwamba nimemnyima hela, napenda hela, sio kweli. Na ndoa yangu nina imani Mungu ataisimamia, nitafika mbali zaidi.
Amina.
Yes.
Kwa hiyo alisema alikuwa anapenda hela huyo.
Ni kweli, ni kweli. Kila mtu anapenda hela hapa maishani haya. Maisha haya ni magumu sana, kwa kila mtu anatafuta hela. Kiukweli mimi na mume wangu anatafuta hela na mimi ndo mwekezaji. Kwa hiyo sikuona ajabu hata tukiwa tunacheza kama vile kudaiana pesa tunakatiana, hapana. Ni utani tu mojawapo ya kunogesha shughuli.
Mzee wangu, lote la kumalizia la mwisho.
Si tunawashukuru sana wale wote wanaosema hatufiki mbali. Mungu anawaona. Tutawauliza baadaye hapo. Waliotupa wiki mbili, yule aliyotugea wiki mbili tutamfuatilia. Aliyosema hatutoboi wiki mbili tutaachana tutamfuatilia. Ila tunawashukuru sana. Yote kwa yote tuwashukuru pia waliohudhuria kwenye sherehe yetu, tuwashukuru hata nyie sasa hivi mmetuona. Kwa hiyo pia tumshukuru sana naye aliyoposti Bugatti kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana kwetu.
Aliyeposti
Unajua ilikuwa sio rahisi kwa sababu kuna watu wengi walitukataa hata wasiokuja kwenye harusi yangu. Mungu anawaona wamekataa kuja alafu tumeenda mjini. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Kwa hiyo sisi tunasema asante kwa wote waliohudhuria, pia asante kwa walioposti, asante kwa wale wote ambao yani sijui hata nisemeje, si unajua.
Mimi nashukuru sana kwa muda wenu. Mungu awajalie ndoa yenu iwe yenye nuru na baraka tele.
Amin.
Amin.